Mambo vipi? Mambo freshi, mambo yanazidi kwenda vizuri sana, au sio? Kama bado hujasubscribe channel yetu, ni muda wako wa kusubscribe sasa, au sio? Yeah, bwana, ni kuhusiana na mambo yanaendelea kuhusiana na sakata la mziki kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, au sio? Yes bwana, H Baba ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia swala hili kuhusiana na Harmonize. Kumbuke H Baba majuzi kati hapa ameanza kuwa upande wa kuegemea upande wa Harmonize, umeona? By the way akiwa bado upande wa Diamond Platnumz. Hatujajua ni kitu gani kinawafanya mpaka wameanza kuwa hivi, lakini maybe yes, ndo mambo ya kibongobongo, au sio? Yes, yeah. Sasa H Baba ameweza kufunguka kwamba Harmonize bwana amejipanga vizuri, umeona? Ana uarifu kwamba Harmonize amejipanga vizuri na hii inatakiwa Wasafi ama bosi wake Diamond awe makini sana, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye alishafanya ama alishajipanga vizuri kiukweli. Akawa amezungumzia kwamba hata kama watajaribu kutumia nduma kumshusha Harmonize, ni kwamba Harmonize alishakufaga tangu yes Mtwara kule. Kumbuka aliendaga Mtwara na akafanyiwa kafara kule. Kwa hiyo anasema Harmonize alikufaga pale Mtwara. Kwa hiyo hata wakimroga Harmonize ni mtu ambaye alishakufaga, kwa hiyo hayupo. Kwa hiyo aliyokuwepo ni nusu mtu nusu binadamu nusu mtu nusu jini, au sio? Maana yake akimaanisha hizo ni lugha za masuala ya yes ya kimziki, masuala ya yes ni kama hivyo, kama jinsi utakavyokuwa unaelewa wewe, au sio? Yeah, sasa Harmonize ni kwamba bado anaendelea kufanya vizuri sana katika tasnia mbalimbali. Sasa kiasi hiki ama imefikia hatua mpaka watu ama maadui zake wameamua kumkubali na kuanza kumpa majina makubwa na kumpa sifa na heshima kwa sababu anasema yes, unapokuwa umekubalika kwa watu, hata maadui zako wanakukubali tu na lazima watakusifia one day, siku moja, au sio? Yeah, kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa, okay? Yeah.